Wingu la majonzi limegubika kijiji cha Piny Oyie, kaunti ya Migori. Wengi wa wanakijiji hapa wakishindwa kujizuilia kufuatia habari za mauaji ya kinyama. Inadaiwa marehemu Dickson Omondi, ambaye alikuwa anasubiri matokeo ya mtihani wa darasa la 8, alikumbana na mauti yake baada ya kushukiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa binamu yake.
Nikech Dickson ok ikiny ng'ato be ok odhaw gi ng'ato be ok oyany ng'ato.
Dickson alikuwa mtoto mnyenyekevu sana, na sielewi mbona jambo kama hili limemtendekea.
Dickson tich ne en tich pur. Koa e pur odhi Masara, odhi go goldi, obiro konyo go min mare mondo min gi oyud konyruok.
Alikuwa akilima mashamba na kuchimba dhahabu wakati mwingine kusaidia familia yake.
Mano e tich ma Dickson Omera timo.
Binamu yake alipanga na kumwalika nyumbani kwake kabla ya kushirikiana na wanaume wengine watatu kumvamia na kumpiga na vifaa butu na kumwacha hali mahututi na kutoroka.
Walikuwa nasema timu marehemu alikuwa anatongoza bibi ya ule ambaye amemuua, lakini ule kijana ni mdogo sana, naonekana kama ni uongo tu.
Polisi walimkamata mhusika akijaribu kutorokea nchi jirani ya Tanzania ili kusaidia na uchunguzi kubaini kiini cha mauaji hayo. Victor Kenani, Citizen Nipashe.